Ya msalaba na kufufuka kwa Yesu. Nguvu ya msalaba na kufufuka kwa Yesu. The power of the cross and his resurrection. The power of the cross and his resurrection.
3.
Wafilipi 3 mstari wa 10 na 11. Asante mchungaji.
All right, I'm about to be there. Haya, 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 haya. 10. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Amen, amen. Asante mchungaji.
Thank you.
Ujumbe tunaposema Easter holidays, Easter, tunaanza na Ijumaa, we start with Friday, isn't it? Tunasema ni siku ya Yesu kusulubishwa, ama sivyo? Na kwa hivyo tunapoongea mambo ya Easter Sunday, siku ya leo ya Jumapili, tunasema ya kwamba Yesu ambaye aliyekufa akasulubishwa msalabani, akawekwa kaburini, kama vile bibi yangu alikuwa anasema hapa, ni ya kwamba yeye ako tofauti na watu wa dini nyingine. Sema amen.
Amen.
Yaani Yesu ambaye tunaamini ako na tofauti na wale watu wengine wanaamini, kwa sababu sisi tunaamini Yesu ambaye alisulubishwa akafa kama binadamu, akaenda kaburini siku tatu, na siku ya tatu akafufuka.
Yes. Akafufuka. Amen.
Anasema ya kwamba yule Mary Magdalene alikuwa amekimbia kwenda na hebu niambie, alikuwa amekimbia na manukato katika kaburi ya Yesu. Alipofika hapo akapata kwamba hakuna mwili, alikuta kwamba ile jiwe lilikuwa limeondolewa. Sema amen.
Amen.
Na ni kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na nguvu. Siku ile Yesu ama ule asubuhi Yesu alifufuka, kulikuwa na kutetemeka kwa ardhi.
Yes.
There was an earthquake. Na ndiposa malaika ati yeye alishuka kutoka mbinguni akaja kwa kazi, akaweza kuilegeza ile jiwe ili Yesu afufuke.
Aha. Amen. Yes.
Na kwambia siku leo Jumapili ya Easter, yule Yesu unaamini alifufuka.
Amen.
Amen.
Yule Yesu unaamini ambaye alisulubishwa, wakafikiria kwamba wamemuweza, hawakujua kwamba ndipo atapata nguvu, ndipo atapata nafasi kuingia kwa wafu ili aweze kuwafufua na kuhubiria, ili apate nguvu ya kwamba kuleta dhihirisho.
Amen. Amen.
Haleluya, to bring confirmation that all is gone, all is done, all is over.
Amen. Yes. Hallelujah. Yes.
Amen.
Na kwa hivyo tunaposherehekea Easter na kusihi, unapokula kuku, haleluya,
Amen.
Amen.
unapokula mbuzi, haleluya, unapokula chapati, kumbuka kwamba kuna nguvu ya msalaba, kuna nguvu ya kufufuka kwa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sijui nikwambie nini siku ya leo, lakini ukiamini, nasema
Amen.
Kiamini.
utasema kama Paulo, mimi sitakujua jambo lingine. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tumepatiwa teknoloji, watu wanaingia katika hali ya utafiti. Haleluya, katika hali ya kusitua mambo kila wakati.
Amen.
Nikwambie, haleluya, hii simu natumia, nianza na kingine kalikuwa kanaweka kwa mfuko hapa na kalikuwa na aerial, tunaweka kwa dirisha na huyu ili ishike aerial.
Amen.
Eshike, nijaribu kushika.
Nakwambia siku hizi ile niko nayo ni TV, ni redio, ni kamera, ni nini.
Everything.
I want to tell you, no technology. I want to tell you, it is not about power.
Yes.
I want to tell you, it's not about the possession.
Hallelujah.
Oh yeah.
Yes.
But let me tell you, let us boast. Everyone anajirika, wajirika wanajua Yesu, wanajua Mungu.
Ah, yes. Amen.
Amen.
Maandiko yanatuambia, if I boast, let me boast that I know my God.
Yes.
If you want to boast, please.
Oh yeah.
You want to walk tall the streets of Nyeri. Nakwambia tembea ukisema kwamba najua Yesu.
Amen. Yes.
Tembea ukisema najua Yesu.
Hallelujah.
Najua nguvu ya msalaba.
Amen.
Najua nguvu ya kufufuka kwake.
Amen.
Mpaka madaktari wanasema huyu apelekwe palliative care. Madawa yetu hataitumia bure, sababu anaelekea kaburini. Mashini zetu mchukueni, mumpatafuta mtu akumwangalia palliative care. I've come to declare to you the power of the cross.
Yeah.
Amen.
The power of the cross.
Amen.
The power of resurrection.
Amen.
Ndio msalaba. Tumeimba hapa, tumeimba, si ndivyo?
Mm.
Tumeimba msalaba hapa.
Yes.
Huyo msalaba anakwambia siku ya leo. Yesu alisema ya kwamba wewe ukitaka kuwa mfuasi wangu chukua msalaba wako.
Wako.
Msalaba ni kumaanisha kwamba ni lazima ujinyime kwa katika hali ya kuomba ile tumeambiwa hapa. Hebu nikwambie kitu moja, ukitaka kujua nguvu ya msalaba na nguvu ya kufufuka kwa Yesu, beba msalaba wako.
Amen.
Beba msalaba wako. Beba msalaba na kufufuka kwake. Sijui ni mambo gani katika maisha yako unasikia kama yamedidimia. Haleluya.
Amen.
Ndio nasikia mchungaji akisema siko na jambo lingine ila tu kujua Yesu.
Amen.
Hebu nikwambie mimi, utoto wangu, ujana wangu, uzee wangu, hakuna kitu kingine ningetaka ila tu kujua msalaba. Nguvu ya msalaba na kujua nguvu ya kufufuka kwa Yesu.
Amen. Amen.
Mimi naambianga watu, hata ukiniona hapo naitwa Chief Principal, naitwa Reverend Dr. Charles Githinji. Lakini kule tulitoka, mama. Hai, na si mama wa Elda. Mama, mimi unaniona hapa, baba mzazi alikufa nikiwa miaka 2. Mimi katika hali ya kujitambua na kujua nini, the environment, kujua hali ya mazingira, mimi nilikuwa naona kaburi, a fresh grave. Sababu mimi sikuwa nimekuwa na ufahamu wa kujua baba ni nani. Mama naye baada ya miaka kadhaa, mama mzazi baada ya miaka kadhaa, baada ya kuwa mjane, akiwa na vijana watano wanakaa kama stairs. Mimi miaka 2, yule mkubwa alikuwa miaka 12. Kwa hivyo ni miaka 2, miaka 2, miaka 2, vijana wangapi? Watano. 5 boys. The oldest 12, the youngest 2. Hebu niambie mama, hakuna jambo lingine ila tu ajue nguvu ya msalaba. Na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Alikuwa anatuambia, nimwambie Mungu naamini ni Bwana wa wajane na ni baba wa mayatima. Tulisoma, tukavalishwa nguo, tukalishwa kwa sababu ya nguvu ya msalaba.
Mm. Amen.
Mama alikuwa anachukua Biblia anasema, nyinyi watoto wangu sina namna, lakini naamini Mungu mtasoma.
Amen.
Mzee mmoja wa kijiji akamuuliza mama, wewe kwani baya nini baya na wewe? Hawa watoto wanasukuma shule utawaelimisha na nini? Akamnyamazia. Akaenda nyumbani, mama alikuwa analia na kuambia, mimi kila siku saa 11 asubuhi nilikuwa najua imefika. Hakukuwa na jogoo ya kuwika, hakukuwa na redio kusema saa, hakukuwa na saa, lakini alikuwa na saa ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Saa 11 ilikuwa katika ile chumba ya vijana, iko karibu na kando na nyumba yake. Nilikuwa najua kwamba saa 11 imefika, nikisikia akiomba, akituombea sisi zote.
Amen. Amen.
Nakwambia siku ya leo, mimi nilikuwa kitinda mimba wake, lakini nakwambia sisi wengine wote kupitia kwa nguvu ya msalaba, Mungu aliweza kutuwekeza pale akataka tuwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wa kwanza ako Nairobi, wa pili ako Nakuru, wa tatu ako Mombasa, wa nne ako Nairobi na watano ako Nyeri.
Amen.
Akihubiri Injili kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Inaleta wokovu. Sema wokovu.
Wokovu.
Sema wokovu.
Wokovu.
Andika tu, hata tusifungue, andika tu. Katika Mitume wa Pili mlango wa 22 mpaka 24, Acts 2:22 to 24. Then 37 to 41, Mitume, Acts of Apostles, Mitume mlango wa pili mstari wa 22 mpaka wa 41. Tunaona ya kwamba Petero yule nasikia kwamba aliingia akiwa kwanza kaburini, akaacha Yohana pale kwa mlango. Alihubiria watu, akawaambia mambo ya kufa na kufufuka kwa Yesu, akawaambia yule mlisulubisha mwana wa Mungu, akawahubiria. Tuambia kwamba watu maelfu waliokoka.
Amen.
Pili inaleta tumaini. Mwambie tumaini.
Tumaini.
Mwambie tumaini.
Tumaini.
The hope of a new life. The hope of a new life.
New life.
Petro wa kwanza 1:3. First Peter 1:3. Inasema in his great mercy. In his great mercy he has given us new birth.
Mercy.
New God is select. Hallelujah.
Amen.
Huyo kijana nikamwambia give us power in the world. Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Nguvu na mamlaka. Sema mamlaka.
Mamlaka.
Sema mamlaka.
Mamlaka.
Inatupea nguvu na nini?
Na mamlaka.
Umetusomea Mathayo 18:19 na 20.
Inasema pale wawili jambo lolote ambao watakubaliana naye, mbinguni itakuwa imefanya nini?
Imekubali.
Imekubaliana. Na akasema kwamba chochote ambao tutafunga na kufungua, si ndivyo?
Yes.
Kwa nini usipate nguvu na mamlaka?
Amen.
Kupitia kwa nguvu ya msalaba.
Amen.
Kuchukua kwa Yesu.
Amen.
Prophesy.
Oh yes.
Sio tu Ezekiel. Hallelujah.
Amen.
Aliulizwa haya hii mifupa. Hey, inaweza kuwa wanajeshi.
Yes.
Labda Mungu wewe ndio unajua. Nakwambia huyo Mungu alimwambia wewe Mungu ndio unajua. Aliweza kufishua kwetu kutoka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Kwa nguvu ya msalaba.
Amen.
Na kufungua kwa Yesu. Tunajua. Tunajua ako hai.
Oh yes.
Tunajua anaishi.
Amen.
Hallelujah. Hiyo mifupa unaona? Tondu maũndũ mathire magĩthia magĩthiĩ kũngĩ magĩtuĩka mahĩndĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mariũke.
Amen.
Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mariũke.
Amen.
May God revive.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wakikuona unani nake uka kuogopa. Yaani kuna watu walikupata hata kukuona, hata kukuona kwa phone book yao sababu ni subu.
Sumbua.
I want to tell you, God is changing that.
Amen.
Take the power and authority.
Amen.
To command situations.
Amen.
Unaambia Mungu, Mungu una nguvu. Yule mkombozi wangu ambaye ni mwanako wa pekee aliyekufa akaangikwa msalabani, hapo akafufuka, na kujua nguvu ya msalaba na kufufuka kwake, because you be given power and what?
Amen. Authority.